Hapa ni katika ofisi kuu za Chama cha Mapinduzi CCM mjini Unguja. Azam News imefika hapa kukutana na katibu wa idara ya itikadi na uenezi Hamisi Mbeto kutaka kujua sakata la mwana CCM Balozi Ali Karume kufuatia tuhuma zake mbalimbali, ambaye amesema vikao vya chama hicho ngazi husika hufanyika kabla kufika ngazi za juu.
Chama chetu kina utaratibu. Utaratibu huwa anaitwa kiongozi ili kuja kufafanua kile ambacho alichokisema, na bahati nzuri hivyo vikao vimeanza kwa level yake, maana sasa hivi ni mtu wa kawaida tu, hata kama aliishi kwenye hizo nyadhifa ni mwanachama wa kawaida, kwa maana tawi lake limemwita, ikitoka ngazi ya tawi itaenda zake wadi, jimbo, wilaya mpaka mkoa. Mkoa sasa kama halmashauri ya mkoa ndio kikao cha mwisho kinachoweza kutoa maamuzi dhidi yake. Sasa tusubirini tu.
Kufuatia taarifa hizo, Azam News ilimtafuta Balozi Ali Karume.
Wakaniuliza kwanza, haya maneno uliyazungumza? Akasema nimezungumza, naam, lakini wale waliotia kule, yale mazungumzo yalikuwa marefu sana, lakini wale wametia kile kipande ambao wanakipenda wao. Mimi nilipozungumza swala lile, nilizungumzia kwa nini tukapata matatizo tuliyopata, na kwamba tuhakikishe kwamba tunapojipanga tena upya tusifanye makosa yale tulofanya awali. Nia ni kuleta mshikamano mzuri katika chama chetu, na hata upinzani wakituona sisi CCM tuna mshikamano mzuri na watuunga mkono. Lakini tulimalizana pale katika tawi langu kwamba mwenyekiti aliniambia tu kwamba balozi, nipeleke ripoti kusema kwamba wewe unahisi kwamba pengine uliteleza au ulizungumza pengine sivyo inavyotegemewa. Nikamwambia katika ripoti yako unaweza kalitia hilo, na pia tia katika ripoti yako kwamba katika ngazi ya wilaya, ikiwa kamati ya siasa ya wilaya ambayo pia inashughulikia mambo ya maadili, kama umesikiliza niliyoyasema na kama umekuja wanaamini hasa kwamba yale niliyoyasema yamekiuka kanuni zetu za Chama cha Mapinduzi, na wataka radhi. Kwani kutaka radhi nini? Kwa sababu mimi binadamu sasa tunazungumza neno inaweza imeelekea au alikuelekea.
Ikumbuke kwamba hivi karibuni Balozi Ali Karume alisikika akidai kuwa CCM haijawahi kushinda uchaguzi mkuu, kauli ambayo imezua maswali mengi katika jamii na chama chake cha Mapinduzi. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.